Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo bana, karibu na asante wakati mwingine tena mkubwa huu marizao kabisa, tunakutana katika chaneli yako pendo kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya anga zima la kimichezo, hususan katika kikosi cha klabu ya Young Africans, mabingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, ukiweza kushuhudia wakiweza kufunguka kweli kweli kuelekea msimu mpya. Leo hii Engineer Hersi ameweza kufunguka mambo mengi kweli kweli kuhusiana na kikosi cha klabu ya Young Africans na wale ambao wanatarajia kuweza kuondoka ndani ya kikosi hicho, huku kidaiwa ya kwamba pengine wamepata timu kubwa na wengine pengine kuweza kuvunjiwa mkataba. Ni yapi ambayo yanaweza kafanyika mpaka watu kuvunjiwa mikataba ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga, na ni kipi ambacho Engineer Hersi amekipanga kwa hao wachezaji? Je, wamehujumu klabu ya Yanga? Je, nidhamu yao si nzuri? Je, viwango vyao ni vibovu, havifai kucheza Yanga? Itajulikana. Sasa nimekusogezea sababu zote ambazo na wale wote ambao watavunjiwa mikataba. Nikukumbusha kwamba kama bado hujabonyeza neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea siku zote zinazokuja utakuwa ukiweza kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo. Fanya hivyo sasa hivi kuweza kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kama bado hujasubscribe, unaona bana. Sasa mimi nimekusogezea taarifa kuhusiana na kile ambacho leo hii kimejiri kutoka hapa nazungumzia kutoka kwa Engineer Hersi. Anasema ya kwamba hadi 2025 klabu ya Yanga itakuwa imekamilisha mchakato mzima wa mabadiliko. Rais wa Yanga Engineer Hersi akijibu swali aliloulizwa ni lini mchakato wa mabadiliko kwa Yanga utakamilika baada ya ule wa klabu ya Simba kuchukua takriban miaka 6 na bado hujakamilika, ndipo akaweza kujibu kuhusiana na hicho kinachoendelea sasa hivi. Kocha wa Yanga Miguel Gamondi, mwili wake upo Dar es Salaam lakini akili ipo Addis Ababa, Ethiopia, kwenye mechi ya marudiano ya CBE ya uko na AC Villa ya Uganda. Mshindi wa mechi hiyo atacheza na Yanga inayohitaji japo sare yote kusonga mbele. Villa ililala mabao 1-2 nyumbani. Endapo Yanga itafuzu na kukutana na mshindi kati ya CBE au Villa. Mabingwa hao wa soka Tanzania wataanzia ugenini kati ya Septemba 13 mpaka Septemba 15, kisha kurudiana hapa nchini kati ya Septemba 20 hadi 22. Gamondi ameangalia rekodi za Yanga dhidi ya timu za Ethiopia akaamua kujiongeza na kutuma watu haraka ambao wikendi hii watakuwa jukwaani wakiangalia mechi hiyo. Rekodi zinaonyesha kwenye michuano ya CAF Yanga haijawahi kushinda Ethiopia. Kati ya kocha wao msaidizi Musa Endewi au mtaalamu wa kusoma wapinzani Msauzi Mfolo Maruping, mmoja wao ataongoza msafara wa watu wawili kwenye kuisoma CBE ambao taarifa zao za awali imepenyezewa wanacheza soka la pasi nyingi na kasi, hatua ambayo wanataka kuwajua haraka kabla ya kukutana nao. Unaona bana. Aha, Engineer Hersi anafunguka anasema kwamba mimi sio mfanyakazi wa Yanga na sipati shilingi kutoka Yanga. Hata kwenye mfumo wa mishahara ya wafanyakazi wa Yanga mimi sipo. Mimi nina biashara zangu binafsi ndio ambazo zinaniingizia kipato na sio Yanga. Pale Yanga mimi ni rais wa klabu na sio mfanyakazi wa klabu. Mfanyakazi wa klabu anaanzia CEO, hapo ndo level ya wafanyakazi ndani ya klabu inaanzia. Unaona bana, akiweza kufunguka kuhusiana na hiko ambacho kinachoendelea kwa sasa, huku akiongeza ya kwamba engineer huyo huyo Hersi akifunguka kuhusiana na kile kinachozungumzwa juu ya Ali Kamwe na Haji Manara, nani ni afisa habari wa klabu ya Young Africans na nani anastahili kuwa pale kiongozi. Klabu inamtambua Ali Kamwe kama afisa habari kwa sababu mpaka sasa mkataba wake unasema hivyo. Haji Manara alikuwa afisa habari wetu na alifanya kazi nzuri sana.
Katika muda wake na alipopata changamoto akafungiwa. Kama klabu tulihitaji mtu wa kuisemea klabu, na hapo ndipo tulimchukua Ally Kamwe. Kwa sasa Ally Kamwe ndiye afisa habari wetu, na upande wa Manara yeye ni mwanachama wetu, na tunaangalia sehemu gani ambayo tutamuweka kwenye klabu ya Young Africans. Unaona bana. Sasa kwa hiyo imezilika, hakuna tena maswali nani na nani kwamba ndio mmiliki halali wa kile kinachoendelea kuhusiana na kiti cha uafisa habari. Malengo yetu ya ligi ya mabingwa ni kufika robo fainali au kuchukua ubingwa. Malengo yetu kwenye ligi ya mabingwa msimu huu tufike tena hatua ya robo fainali, lakini kwenye maisha Mwenyezi Mungu hutoa zawadi. Tukipata zawadi ya kufika fainali na kuchukua ubingwa basi tutashukuru. Tageti yetu ni robo fainali na tutapambana kufanikisha hilo. Unaona bana, akiweza kuzungumzia hicho ambacho wenyewe target ya Yanga kwamba ni kufika ile hatua ambayo waliweza kufika msimu uliopita. Ikitokea wamefanikiwa zaidi basi. Gamondi alichagua kubaki Yanga kwa sababu gani? Sababu ya ubora wa timu aliyoitengeneza. Klabu kabla ya kusaini mkataba mpya, kocha wetu Miguel Gamondi alipata ofa nyingi sana kutoka katika klabu nyingine kubwa Afrika na aliahidiwa hela nyingi, lakini alichagua kubaki Yanga kwa sababu ya ubora wa timu tuliyoitengeneza. Hii timu yetu inaweza kumpa heshima kubwa Afrika. Unaona bana. Akiweza kuzungumzia hilo. Lakini Aziz Ki ndo mchezaji ghali katika ligi kuu ya soka Tanzania bara. Mkataba ni siri, lakini niseme tu Aziz Ki ndiye mchezaji ghali zaidi ndani ya Yanga. Engineer Hersi Said ambaye ni rais wa Yanga akijibu swali kuhusu mchezaji ghali zaidi ndani ya kikosi cha Yanga akamtaja hapa nanili Stephane Aziz Ki kwamba ndio mchezaji ghali kweli kweli ndani ya kikosi chao. Swali lingine alizungumza akasema ya kwamba Chama alichagua Yanga kwa sababu ya ubora wa kikosi chetu. Hiyo ndo sababu kubwa ya Clatous Chota Chama kuichagua Yanga. Anasema ya kwamba Chama ni mchezaji mwenye mafanikio makubwa sana kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Ana mabao 19 mpaka sasa. Kwa ubora wake kwa msimu huu hakuna timu aliyostahili kuchezea Afrika zaidi ya Yanga. Nilizungumza naye na kumwambia anakuja kwenye timu ambayo imesheheni ubora kila eneo, itamsaidia kufika mafanikio makubwa zaidi. Chama aliichagua Yanga kwa sababu ya ubora wa kikosi chetu. Unaona bana, hilo aliweza kulizungumzia Engineer Hersi. Lakini kitu kingine zaidi ambacho alikizungumzia ni kila unapoona wanayanga wanakunywa supu ujue ni maazimisho ya zile goli 5. Nimwambia Ally Kamwe zoezi hili liendelee kwa sababu linatukumbusha tukio lililotupa raha sana mashabiki wa Yanga. Kwa hiyo supu day itaendelea kama ilivyo kuwa kawaida. Msimu huu ukizuia sana utapata kichapo cha goli 4. Zile goli 5 tulizoshinda msimu uliopita zilitupa wakati mgumu sana. Wapinzani wetu walikuwa wanakuja kwenye mechi zetu wakikamia kwa ajili ya kuzuia wasifungwe goli 5, na hiyo ilifanya mechi zetu kuwa ngumu sana. Tulichofanya msimu huu ni kuongeza ubora kwenye kikosi chetu. Hivyo ukizuia sana usifungwe goli 5 anapata kichapo cha goli 4. Unaona bana. Wananchi waombe dua GSM aendelee kuwepo. Kama kuna jambo ambalo wanayanga wanapaswa kuliombea dua liendelee ni uwepo wa GSM kwenye timu yetu. Amekuwa akitusupport katika mambo mengi mno. Mfano juzi kwenye ngao ya jamii, kabla ya kuwashughulikia watu fulani alikuja na kutuuliza bajeti ya bonasi ikoje. Tulipomwambia akasema haitoshi, akaongeza fungu la maana. Vijana wakaenda kupambana tukashinda. Unaona bana. Kwa hiyo hiyo ndio ambacho ameweza kukizungumza. Hapa nazungumzia engineer kwa siku ya leo.